Sana. Watu wengi sana huwa hawaamini hilo swala, lakini mimi nataka kuuliza, ushawahi kukutana na situation ya kitu ambacho unatamani kiende mbele alafu yenyewe kinarudi nyuma?
Nishakutana nacho, mfano Offside Trick. Offside Trick ni bendi kubwa sana, lakini kinapofeli ni pale tu, yani kufanya mtu mmoja au yani yeye ndo anatoa kila sababu ya kuendelea, wakati sijui ni yani ni hiyo mfano uliotoa,
Okay.
kile kitu kinatakiwa kiende mbele. Kubwa. Offside Trick ni kitu kikubwa sana, yani sijui nisemeje, lakini kile kitu sijui yule, sijui, sijaelewa.
No.
Ni hiyo mtu ambazo unajua, hata hiyo mtu unazungumza ni maajabu yalitokea Mungu mwenyewe.
Yaani kuna kitu kama uelewi hivi. Yeah.
Kwa hiyo hata hiyo unaweza kusema ni Mungu na ni maajabu yenyewe yanaendelea kutoka kwenye mto mpaka kwenye muziki.
Bwana, all in all, hii ni VMIX CHANNEL 10. Sio kama tunaendelea na mchezo wetu hapa. Uendelea kuenjoy tu Boy Fella akiwa pia anatupa ngoma kali kijanja kabisa. On Instagram VMIX Online, YouTube VMIX Channel 10. Lakini pia don't forget I am Jimmy J underscore updates.
Naimba kidogo.
Unapata hapo kupitia Instagram. Twende sawa.
My number one, si unajua vile ninavyokupenda my number one. Natembea taratibu na vazi lako la Kiarabu, mbele za watu naibu, najifunika hijabu. Umeziba masikio yako watu taki kuwasikia, umenikabidhi pendo lako nami nimelipokea. Umeziba masikio yako watu taki kuwasikia, umenikabidhi pendo lako nami nimelipokea. My number one.
1 2 1 2 pando microphone yo. Penzi lako nimelifunga lisiende mbio. Vizabizabi na wakome wakome yo. Wanasema bwana gani similiki toyo. Choma nyama usichome.
Okay, wakati tunaendelea kufunga hapa. Amakili ni mmoja kati ya watu ambao washabadilisha sana passport. Yaani ameshakuwa na safari nyingi sana za nje. Experience ya safari za nje. Hebu niambie kitu gani ambacho kikubwa ambacho umejifunza sana kwenye safari zako za nje au show zako za nje ambazo umekuwa ukizifanya.
Ni live, muziki wa live.
Okay. Sio watu wengi wanaweza kufanya live, tukubaliane na hilo.
Hilo yani kwa 100% nakubaliana na wewe.
Okay.
Sio watu wote ambao wanafanya muziki wakaweza kufanya muziki wa live. Yaani ambacho kinanibeba mimi mpaka leo naishi, watoto wangu wanaenda shule, watoto wangu wanakula, mimi na watoto 6.
Wote sita. Wote mama moja.
Kila mtu ana mama yake, lakini nina mapacha wawili.
Okay.
Ushaelewa? Live. Wote hao wanaishi kwa ajili ya mimi nafanya muziki wa live.
Safi.
Na kubwa ambacho nimekigundua, umeona unapokuwa na wasanii au wa yoyo
Wale ambao live kidogo kanachenga.
wale wao live kwao waganichenga. Zamu yangu, zamu yako.
Zamu yako mimi nishacheza hapo.
Haya, twende. Unapokuwa na wale wasanii wa yoyo, wao hawawezi kuelewa umuhimu wa kile kitu ambacho wewe unakitafsiri. Wewe mtu wa live unachokitafsiri. Msanii wa yoyo anatamani atambulike Dar es Salaam, Moshi, Iringa, Mwanza, ila wewe unaifanya ile live music live, huwezi kutosheka na Dar es Salaam, Iringa, Mwanza na Zanzibar.
Okay. Kabisa.
Yaani waga unatafuta, yani ukiwa mtundu wa kutafuta kitu. Mfano mimi naendaga weekend, naenda kupiga show Kampala, lakini ni nyimbo zangu sio kwamba eti kwa sababu ya nyimbo zangu zinasikika Kampala, no, ni kwa sababu nina watu Kampala waga wanatamani wanisikie kila weekend.
Huh? Kila weekend. Yeah.
Ushanielewa? Na sidhani kama watu wenyewe ninaowafuata kwenda kuwafanyia ile kazi wanatumia muda mwingi sana eti kunisikiliza mimi radio, zaidi ya kutumia muda mwingi sana kunisikiliza mimi muda ule ambao ninafika sehemu yao ya kuwafanyia kazi yao.
Unapiga kazi
Umeshanielewa? Kwa hiyo yani kubwa sana mimi nahisi kama live sisi wengine natubeba, tunaishi, tunalea watoto wanaenda shule.
Na kusoma. Okay. Wewe live umejifunza wapi? Nani kakufundisha?
Mimi kitu cha live kwanza, kitu cha kwanza mimi nyumbani ni Zanzibar. Kwa kama ni nyumbani ni Zanzibar, nilianza kupenda muziki wa taarabu ule kama vile nilivyokuambia mwanzo, kwa kuandikiana.
Okay, yeah.
Kwa hiyo kitendo kile cha kusikiliza, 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 Nikawa najifunza vingi sana kwamba kikipigwa hichi wewe umefika mwisho, kikipigwa hichi wewe unaanza, kianza hichi unatakiwa unyamaze. Nilijifundisha hapo kwenye issue za muziki.
Bana, katika vitu ambavyo mimi nawish pia ni kujua live, lakini ndio hivyo, sio mwanamuziki, lakini najua hiyo ni experience kubwa sana.
Mimi live afu uzuri mimi watu wengi hawaelewi, mimi naimba kopi nyingi sana. Naimba kopi za nje, naimba kopi za hapa nyumbani, naimba kopi, mimi naimba Kiarabu kwa sababu nazungumza Kiarabu.
Okay. Okay.
Katika lugha mimi kuna lugha ambazo sijui English. Mimi English sijui, ila Kiarabu najua. Yaani tukisema tunaongea hapa Kiarabu safi, vizuri, safi, yani kama unavyoniuliza Kiswahili.
Vizuri kabisa.
Ushaelewa, ila Kizungu mimi sikijui kabisa, yani hata tunajua, yani wewe ukiongea mimi nitakusikia lakini sikijui. Ushaelewa? Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu nimegundua mziki wangu wanaosikiliza sana mziki wangu ni Waarabu.
Okay.
Alafu mimi nimelelewa katika mazingira ya kufundishwa hivyo vitu, lugha, dini.
Yeah.
Kwa hiyo nikajua mimi Kiarabu
Bwana, najua kabisa Kiarabu kitakuwa kinakusaidia kwenye connection kubwa kwa sababu huko Arabuni huko kwenye upande wa muziki wetu, muziki wa live pia ni watu ambao pia wanapenda sana muziki wetu kwa namna moja au nyingine.
kubwa sana. Wanapenda sana sana.
Turudi kwenye sasa hivi muziki wetu. Sasa hivi Amakyu anafanya muziki, anafanya nini? Okay, najua kuna vitu vingi vya kuongelea kwa career yako sasa hivi, pia kuna ngoma mpya, lakini Amakyu ameshasoma game kwa miaka yote, anarudi vipi Amakyu sasa hivi na mpango miduara?
Yote. Mimi nafanya miduara sasa hivi. Na walionifundisha kufanya miduara ni Offside Trick.
Okay.
Offside Trick ni kama nilivyokuambia ni kitu kikubwa sana, ila wenyewe nadhani kuna vitu fulani wanafeli. Sijajua.
Market yako ya miduara iko vipi?
Unajua mwanzo nilikuwa nadharau sana miduara, lakini baada ya kuanza kufanya tena, sio baada, ni juzi tu baada ya kufanya mimi nyimbo yangu mpya hii ambayo nimeachia sasa hivi nilofanya na Kivurani, nimeona ile audience ya watu.
Yeah.
Kuna mwingine anambia ehe, hapa ndo sehemu yangu.
Ndio sehemu yake.
Unaelewa? Kuna mwingine ile ngoma yenyewe haijafanya vizuri nakupa show.
Okay.
Unaelewa? Kuna mwingine anakuambia mimi nataka nikusimamie kitu fulani, ila tu ukifanya kitu kingine kama hicho, kwa nini siwe kama kile nilichokuwa nakifanya nyuma?
Yeah.
Yaani nakwambia ukifanya kitu kingine kama hicho ulichokifanya sasa hivi, mtaji nitakusupport kitu fulani.
Sasa hivi.
Kwa hiyo Offside imenifunza vitu vingi sana. Nafanya muziki wa mduara kupitia kutokana na nishafanya na Offside Trick, na pia nilikuwa naujua, sio kwamba siujui, na ndio maana waliniamini mpaka nikawa pale. Lakini tu ninachowashtua ni ndugu zangu wafanye basi, nisiwe peke yangu wafanye, yani nisiwe peke yangu.
Competition imekubwa. Competition imekubwa.
Mimi nikiwa peke yangu eti mimi afu kesho aje AT mimi ni rafiki yangu, hata mimi na AT tushafanya ngoma kama 8 zinafutika kwenye studio yake. Sasa sijui anafuta mimi hata simuelewi.
Hizo siku naambiwa zinafutika.
Sielewi yule ndugu yangu naye mtata. Wasielewi ananifutiaga. Tuendelee na mchezo wetu kwanza.
Bwana, mchezo wetu pia unaendelea vizuri.
Nikufunge.
Da.
Nataka nikufunge wewe sasa hivi.
Hapa nikienda hivi
Hapa nakufunga namaliza mchezo wote, nishajua game.
hapa tuende. Napita hapa. Okay, so ukiangalia kwa sasa hivi sasa mduara ni mziki ambao bado unapendwa, ni mziki ambao una represent sana Coast, una represent sana Pwani. Japokuwa kuna shows nyingi ndani ya Tanzania, okay? Naamini shows nyingi ziko nje ya Tanzania. Connection yako kutanua mziki wa mduara, connection yako kuaminisha watu kwamba mduara unalipa, hii iko vipi?
Mwanzo kabisa nilikuwa nadhani kwamba lazima nishirikiane na watu, lakini sasa hivi nimegundua hata mimi mwenyewe naweza.
Okay.
Hii ipo hivi. Mimi nina vitu vingi sana vya muziki wa pwani. Uwezeshwaji nilikuja nikaugundua ni mdogo sana kwenye muziki wa pwani, hasa kupitia enjoy zetu za sanaa kule nyumbani kwetu Zanzibar.
Yeah.
Yaani hazijali sana vitu vya hivyo. Kwa hiyo inabidi sisi tufanye kitu kikubwa ili kuweza kuwashtua kwamba kumbe hichi kitu kinawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo sana sana mimi nipo katika lengo kubwa sana la kufanya kitu kikubwa sana,
Okay.
ili wale wajue kwamba inawezekana kufanyika.
Bwana basi sawa. Kama kawaida, kama dawa, sisi tunaendelea kucheza draft, sisi tunaendelea kupiga mastori. Najua siku moja natamani uwepo hapa.
No worries man. Any day tutakuita pia hapa uje kucheza draft na sisi kijanja kabisa. Twende sawa. Utake short break.